Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati nimekaa na teta na Mheshimiwa mbunge, ziko shida zimezungumzwa, lakini ziko shida ambazo Mheshimiwa Bonnah amekuwa akizipambana nazo dhahiri shairi kupitia kwenye bunge na sisi sote ni mashahidi. Kwa mfano, amezungumzia swala la mradi wa DMDP. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa bilioni 986 na mikataba imesainiwa kwa ajili ya kujenga barabara hizo za DMDP kwa maana fezi ya pili. Dr. Samia anafanya kazi kubwa sana. Bonnah anafanya kazi kubwa sana. Lakini na sisi wasaidizi ambao tunamsaidia Mheshimiwa Bonnah pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ziko shida hatuwezi kumsubiri mpaka Mheshimiwa Bonnah afike ama Mheshimiwa Rais afike ili kuweza kuzitatua. Ziko shida ambazo ziko ndani ya uwezo wa halmashauri, ziko ndani ya uwezo wa madiwani na baraza letu kwa ujumla wake. Nimesikiliza kwa makini changamoto za watu wa hapa na Mheshimiwa Bonnah amesema vizuri, mwisho atawapa nafasi ya kuzungumza kero zenu, lakini kwa sura ninavyoziona Mheshimiwa Bonnah, hili basi lako alihitaji kupigiwa debe sana ili mwananchi aweze kupanda kufika safari yake, kwa sababu mambo mengi yamefanyika ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na kazi kubwa imefanyika kwenye jimbo la Segerea. Kama kuna mtu anaweza kusimama na akakebehi jitihada zako, basi Mwenyezi Mungu atamlipa mbadala. Baada ya kusema Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nijikite kwenye kero ambayo sisi iko ndani ya uwezo wetu. Jiji la Dar es Salaam kwa maana Ilala, tumetoka mapato bilioni 81 tukaenda mapato bilioni 89, na leo tunapozungumza mpaka tunafunga mwaka tulikusanya bilioni 114.7. Bilioni 114.7 oye! Bilioni 114.7 safi. Mheshimiwa Rais ametuelekeza tunapokusanya mapato zaidi lazima yaonekane kwenye miradi ya maendeleo. Hatuwezi kuonekana tunakusanya mapato alafu wananchi wanalalamika kuhusu miradi ya maendeleo ambayo iko ndani ya uwezo wetu. Mheshimiwa Bonnah, leo nikuambie na nikuhakikishie kwamba nataka nimpigie mkurugenzi nimweke loud speaker tutatue kero uliyosema ya shule ya msingi ya pale katika mtaa wetu wa Kisiwani, ili leo angalau iwe zawadi kwako Mheshimiwa Bonnah kwa kazi nzuri, iwe zawadi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kazi nzuri, lakini iwe zawadi kwa ndugu zangu wa Tabata na Segerea kwa ujumla wake. CCM oye! Niseme nisiseme?
Is busy. Please try again later.
Niseme nisiseme? Mkurugenzi, habari yako?
Nzuri nzuri, habari za leo?
Safi, unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, nipo kwenye mkutano jimbo la Segerea,
Ndiyo, ndiyo.
lakini kwenye kata ya Tabata,
Ndiyo mheshimiwa.
na changamoto kubwa tulionayo ambayo iko ndani ya uwezo wetu, pamoja na kwamba umefanya kazi kubwa ya kukusanya mapato ya halmashauri kutoka bilioni 81 kwenda 89, lakini 89 kwenda 114.7. Mheshimiwa Rais ametuelekeza lazima mapato yale yaonekane kwenye miradi ya maendeleo ya wananchi. Sasa tuko hapa, nataka wananchi wakusikie nini ahadi yako kwenye mtaa huu wa Kisiwani. Dr. Samia akafanya kazi kubwa, kuna mitaa minane, mitaa sita na shule za msingi, lakini mtaa mmoja una changamoto kidogo kwa sababu kuna eneo la dampo, isipokuwa mtaa wa Kisiwani eneo wanalo na wana uwezo wa kujenga shule ya msingi, isipokuwa matatizo ya kifedha yametukumba. Naomba tuambie, na tunataka wewe ututatulie kero yetu, kwa sababu umekuwa ukijinasibu na sisi zote tunajua jinsi gani umekusanya mapato ya kutosha ndani ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, lakini kwa wananchi wa Segerea kupitia maelekezo na usimamizi mzuri wa Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamoli. Na kuomba utupe changamoto hii unatatuliaje?
Mheshimiwa, kitu ambacho nachoweza kusema, mimi ni katibu wenu kwenye baraza la madiwani, ambapo wewe naibu meya ni mjumbe, lakini mheshimiwa mbunge ni mjumbe, mimi ni mtendaji wenu.
Ndio.
Kwa hiyo nipo tayari kwa ajili ya kupokea maelekezo yoyote ambayo mtayatoa kwa ajili ya utekelezaji.
Ndio.
Na kwa sasa umenieleza kwamba kuna eneo la shule linahitaji. Kwa hiyo nilichokuwa najaribu kukieleza hapa mheshimiwa, nimepokea hayo maelekezo.
Ndio.
Fedha hizi tunazikusanya kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, na fedha hizi ni mali ya wananchi na lazima zitumike kutatua changamoto za wananchi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama changamoto ni shule, naomba niahidi kwamba mfumo utapofunguka, naamini mwisho wa mwezi huu, Kwa kuanzia tutatuma hapo, tutaleta milioni 200 ambazo zina uwezo wa kujenga madarasa
Ndio. Ngoja kwanza, makofi mtampigia Mheshimiwa Bona mwishoni. Ndio.
na tutaweza kujenga madarasa kadhaa, lakini pia matundu ya vyoo kadhaa.
Sasa unaniahidi shule hii ya msingi lini itaanza kufanya kazi mara baada ya mfumo kufunguliwa mwisho wa mwezi huu?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama hizo fedha zitaingia kwa wakati, maana yake mwezi Januari watoto wataanza kutumia madarasa hayo. Uwezo wa kujenga sisi
Ngoja kidogo, subirini, mtashangilia mwisho. Ndio.
tangu fedha zitakapoanza kuingia hapo, mchakato wa manunuzi mpaka mwezi wa 11 naamini madarasa na kila kitu kitakuwa kimekamilika. Labda mwezi wa 12 tutaanza usajili wa watoto ili mwezi Januari waweze kuanza kutumia madarasa hayo.
Asante sana Mheshimiwa Mkurugenzi, Mungu akubariki sana. Jamani, mpigieni makofi mengi sana Mkurugenzi Jomari Satura.
Ni naibu meya huyo wa jiji la Dar es Salaam Ojambi Masabuli. Yeye katika hatua za kuzitatua changamoto amesema ziko shida mbalimbali ambazo zilikuwepo awali katika jimbo la Segerea, lakini Mheshimiwa Bona amekuwa akipambana nazo bungeni. Akatolea mfano mradi wa DMDP, lakini pia naibu meya amempongeza jitihada za Mheshimiwa Bona kwa kupambana katika kuwaletea maendeleo wanasegerea, lakini amempongeza pia Mheshimiwa Rais kwa kuleta fedha katika jimbo hilo. Lakini hakuishia hapo, naibu meya alipata nafasi ya kumpigia simu kama ambavyo nimekuambia huyu mkurugenzi wa jiji ili atatue kero ya upatikanaji wa shule ya msingi Kisiwani, ambapo mkurugenzi huyo amesema jambo hilo amelipokea na zipo fedha zimetengwa kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa shule hiyo. Kwa hiyo hilo ni jambo jema kabisa wana Kisiwani kuhakikisha kwamba basi uhitaji wa shule ya msingi, uhitaji mkubwa wa muda mrefu, basi umepatiwa mwarobaini. Basi majibu yake yamepatikana. Jana walifurahi kweli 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 wananchi kusikia kauli ya mkurugenzi kuhakikisha kwamba basi kumbe taratibu zote zimeshafanyika na fedha ipo ya kuweza kuanza, lakini pia muda ambao shule itakuwa imekamilika basi umetajwa hapo kuhakikisha kwamba basi ile kiu yote ya kuhitaji shule basi majibu yake jana yamepatikana.